Tuzungumze michezo, mwana michezo langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko hapa kwenye Media Day ya Tabora United, wenyewe wanajiita Nyuki hivi sasa. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nataka nikupe habari za GSM Water ambayo unahisi kiu, kata kiu kutumia GSM Water na Jibusi Energy Drink kwa ajili ya kujipa nguvu za mwili. Ukihitaji kubeti, beti na Betika kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Niko hapa na Makambo Makambovich. Makambo, habari?
Ah, salama.
Mbona kama umeshtuka nilivyosema Makambovich?
Ah, no, ni jina la kawaida, ni jina la Baraka Mpenja.
Na hapa anakutazama, hii ni media yake, unajua ile? Hii ni media ya Baraka Addison Mpenja.
Ah, kumbe. Ah, okay. Ah, nilikuwa sijaangalia.
Ulilipokea vizuri jina la Makambovich
Ya, nilipokea ni jina nzuri ime Kongo watu wananiita tu Makambovich, Makambo.
mpaka leo hii?
Eh, hivyo hivyo.
Na unaizungumziaje heshima ambayo Watanzania kwa namna moja ama nyingine wameweza kukupatia?
Ya, na washukuru wa Tanzania wote. Ilikuwa kipindi kizuri hadi sasa hivi inaendelea. So waendelee kusupport wachezaji, sio tu sisi wachezaji wa ugenini, waendelee kusupport wachezaji kwa ujumla.
Unaongea Kiswahili kizuri sana. Nani amekuwa mwalimu wako wa Kiswahili?
Anajitahidi tu, unajua kama unataka unaweza. So mimi nimekuwa karibu sana na wachezaji wawili ambao tulikuwa nao Young Africans kipindi za kocha Zaira, ambaye mmoja atakuwa mpinzani wangu kesho, sijui kama yeye ndo atacheza kama beki Chikupe Dante, na moja Paulo Boxer. Ndo walikuwa watu ambao wamenisaidia sana. Mimi nilikuwa nataka kujifunza, so kila nikipokea maneno au nikipokea kitu naandika na kuja kesho mazoezini, Chikupe, hii hapo nimesikia hivi na maana yake ni nini, ananifundisha. Ndio hivyo nimejifunza hadi leo, najitahidi kidogo.
Na umeshawahi kuwa mwalimu wa Kiswahili kwa mchezaji mwingine ambaye hakuwa anafahamu Kiswahili?
Mwalimu wa Kiswahili hapana, lakini nimesaidia sana wenzangu wa Kongo kipindi cha pili nilivyorudi Yanga, nimesaidia sana wachezaji wa Kongo ambao walikuwa hawajui, hawaelewi Kiswahili kabisa. Nilikuwa kama mtafsiri yao. Pia nimesaidia sana aliyekuwa kocha Yanga, kocha Nabi, nimemsaidia sana. Tulikuwa tunaenda naye press conference kwa ajili ya kumtafsiri. Pia mazoezini akiongea Kifaransa, mimi namsaidia kwa Kiswahili yangu ya kibovu bovu hivyo.
Lakini ni kizuri, nikupongeza, una Kiswahili kizuri.
Asante sana.
Umecheza timu nyingi sana Makambo, bila shaka. Umepita Yanga, umepita Horoya, umepita Libya pale.
Libya.
Ipi ni timu ambayo ipo kwenye moyo wako mpaka leo hii?
Nina timu wengi, timu nyingi sana ambao nina
Hebu mwite Yakuba huyo.
Yakuba, njoo. Njoo kaa hapo. Nina ya njoo vya taswasi. Nina timu wengi, lakini timu yangu ya academy ya kabisa ya zamani ambao nilikuwa na miaka 6 7, hiyo ndo nafikiria kabisa. Lakini timu yote nawaheshimia, timu yote nilivyopita na wapo salama. Asante kwa mchango wao kwa maisha yangu ya mpira. So nawasalimia.
Umerudi Tanzania na unaitumikia klabu ya Tabora United. Kwa namna ambavyo ulicheza na klabu ya Yanga kwenye mchezo ya nyuma ambayo imepita na mkapata ushindi wa mabao 3-1. Tukumbushe namna ambavyo ulijisikia mara baada ya mchezo huu.
Nilisikia vizuri kwa sababu Tabora United ndo timu ambao napambania sasa hivi, hata kama nilicheza na wajirani yangu wa zamani, lakini pale nilivyo inabidi niheshimie Tabora United kwa kunipa nafasi za kurudi Tanzania, kunipa nafasi ya kuniamini. So ilikuwa matokeo mazuri kwa wana Tabora, matokeo mazuri kwa Wanyuki zote. So mimi nilikuwa na furaha. Of course tulicheza na Yanga, lakini nilikuwa na furaha kwa sababu kwa Tabora ndo tunaishi, kwa Tabora ndo nafanya kazi, inabidi niheshimie.
Hivi sasa nikupeleke kwa upande wa Young Africans, timu ambayo iliitumikia kwa mafanikio makubwa tu wakati ule. Kuna kundi kubwa la washambuliaji ambao wako pale, lakini inaonekana ni kama kuwa butu. Juzi hapa tuliona walipewa jina mpaka la Dube Day na mambo kama hayo, lakini hakufunga. Inapokuwa nafasi kama ile ya mshambuliaji, alafu watu wamekuwa wakisema kwamba hafungi hafungi, bado inakuwa na siku maalum, bado inakuwa ufungi. Pale mchezaji unakuwa unafikiria kitu gani ama neno la kumshauri mshambuliaji wa kwenye nafasi hiyo ambaye amekuwa hafungi kwenye mechi za karibuni?
Cha kwanza naomba mashabiki waendelee kuamini wachezaji wao. Kwa Yanga ni moja ya timu kubwa ambao wanasajili pia wachezaji wakubwa. Tuliona juzi walifungwa na timu ya Al Hilal. Kwa swali, kila mshambuliaji akiwa kwenye timu malengo yake ni kufunga magoli, kufunga magoli, kufunga magoli. Sasa kina kipindi ikifika ukikosa nafasi hiyo, cha muhimu ni kuendelea kujiamini, uendelee kujituma. So ushauri wangu waendelee kujiamini, waendelee kwa ubora pale wanajua ndo ubora wangu, waendelee, wasikate tamaa. Unajua ukifuatilia pressure za washabiki, pressure ya mitandao, utapotea na utapoteza confidence yako. So waendelee kujituma na waendelee kwa mimi najua na imani na wa striker, washambuliaji wote wako Yanga, sijui majina kama kina Dube, kina Baleke, kina Mzize, kina Musonda. Yani wachezaji ambao wana level za juu. Musonda alifanikiwa kuwa mmoja wa wafungaji wa AFCON. So waendelee kupambana, kujiamini na najua ikifika kipindi, ikifika muda hata Dube atafunga magoli nyingi. Ni moja ya washambuliaji hatari kwenye ligi ya NBC. Yeah.
Ipi siri nyuma ya chemistry yenu kati yako wewe na Yacouba Songne?
Tunaelewana tu vizuri. Hakuna Yacouba ni moja ya watu ambao tunafahamiana sana. Hata kipindi yeye alienda kucheza EF kabla ya kwenda hiyo timu ya Sola ya Djibouti, mimi nilienda Libya, lakini tulikuwa tunaendelea kuwasiliana kila wakati, tunapigiana simu, vipi maisha yako, vipi, endelea kujikaza, kujituma. So baadaye tumepata nafasi, mimi ni mmoja wa watu ambao wameconvict Yacouba, njoo tufanye kazi, njoo tupambane, tukiwa wawili tunaweza kufanya ya. So ndo hivyo. So mtu ambao tuko vizuri, tunaishi pamoja, tunakaa sehemu moja. Ni moja ya watu ambao hata tulikuwa Yanga tulikuwa tunakaa pamoja. Ndo tu cha umuhimu ni mchango wetu kwa Tabora United.
Naelewa. Ile staili ya kujaza hivi ilitokea tu au ilikuwa ni staili ambayo ulikuwa nayo tangu siku nyingi?
Tangu siku nyingi, tangu nilivyofika Yanga ndo nikachagua, ni kitu ambao nimechagua, nimechagua kushangilia hivyo na nimefanikiwa. So ndo hivyo.
Zungumza neno lolote ile kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana mashabiki wangu wote ambaye wananipenda na wale hawanipendi, mimi nawapenda sana.
Wa Makambo.
Mimi ni mtu ambao napenda watu, napenda washabiki. Kila nikiwa uwanjani na waangalia hivi, niseme ngoja niwapambanie, huu watu wasirudi na mateso. Najua wanatoa mchango wao ya kulipa nauli, ya kulipa tiketi. Je, sasa sisi cha kuwalipa ni kuwafurahisha. Unajua, nawapenda sana, waendelee kunisupport, waendelee pia mashabiki ya Tabora United waendelee kusupport timu yao. Sisi tupo kwa ajili ya kuwapambania. Inshallah kesho tutapambana kupata tena matokeo.
Asante.